E bwana we, picha safi hapa inaanzia katikati ya msitu. Huu hapa ni msitu mnene ambao una viumbe vingi ndani ya ajabu. Jamii inayokaa ndani ya huu hapa msitu inaishi kwa kuamini miungu. Sasa na leo mwanadada jina lake aitwaye Katerina alienda kufanya maombi katika maji yanayotiririka ya baraka. Kwa ajabu sana alipeleka sadaka ya mahindi lakini ikabadilika ikawa gold. Kuna wazungu wanaokuja katika hii hapa jamii na ndio wanaokuja kununua gold kama hizi hapa. Lakini pia Katerina anaishi na mama yake ambaye ni mgonjwa, hivyo kwa kupata gold kama hii hapa naamini kama ataiuza kwa wazungu ataweza kumhudumia mama yake. Katerina alishukuru sana miungu inayowalinda katika huu hapa msitu. Jamii ya watu wa msituni walikuwa wakishangaa sana maajabu anayoyaonesha Katerina. Basi akarejea kwa mama yake, uso wake ukiwa na furaha sana. Akamwambia mama, tazama, miungu imenipatia zawadi ya goldi. Kama nitaiuza nitaweza kukupeleka hospitali kule ulikosema tumetokea. Mama huwa anamweleza mara kwa mara binti yake kwamba damu yako sio moja ya watu wa msituni, iweje sasa miungu iendelee kukusikiliza? Lakini Katerina akamwambia mama yake, sikia, zamu hii wazungu watakapokuja nitawauzia goldi hapa, kisha nitahakikisha naondoka nao ili niende nikakutibie huko katika hizo hospitali zao. Katerina anampenda sana mama yake na ndoto yake kubwa siku moja aje kutoka katika huu hapa msitu. Anatamani sana amwone baba yake kwa sababu mara zote amekuwa akiambiwa kwamba baba yake anaishi katika ulimwengu mwingine. Sasa huu hapa msitu unaishi na kutawaliwa na huyu hapa mfalme wa eneo hili. Taratibu zote na mauzo yote katika hapa msitu ya gold ndiye anayesimamia. Kwa hiyo kila gold inayopatikana ndani ya msitu anawauzia wazungu kisha yeye kujipatia mavazi. Sasa leo Katerina alikuja kumwomba mfalme ambaye muda wote amesimama kuwa kama baba yake. Alifanya hivi ili apate ruksa ya kuweza kuuza ile gold yake aliyoipata kutoka kwa miungu na kuweza kumhudumia mama yake. Lakini hili swala lilikuwa ni gumu sana kwa mfalme kuweza kutoa ruksa kwa huyo binti yake, akiamini kwamba kama ataweza kutoa ruksa basi na wanajamii wengine wataweza kufanya kama hivyo binti yake alivyofanya. Alitoa amri binti yake aweze kukamatwa ili aweze kuonesha ni wapi alipoficha ile gold. Katerina hakutaka kukubali kuweza kuikabidhisha kwa mfalme gold aliyoipata kutoka kwa miungu, kwani anaamini kabisa kupitia hii ataweza kumsafirisha mama yake na kwenda kutibiwa katika hospitali ya mzungu. Lakini pia hii itampatia fursa Katerina kwenda kukutana na baba yake, kwa sababu mfalme mara zote amekuwa kama ni baba mlezi kwake. Sasa wakiendelea kukimbizana pale msituni, walinzi wa mfalme wanakutana na drones hapa. Ilikuwa ni kitu ya ajabu sana kwao, kwa sababu maisha yao yote hawakuwahi kuona kifaa kama hiki. Kwa namna ambavyo drones ilikuwa ikitoa sauti, wakaamini kabisa yaweza kuwa ni mbu. Basi wakajipanga vyema kuweza kupambana na hiki kifaa, huku akijisemea kwamba huyu ni aina ya mbu mkubwa sana katika huu msitu. Lakini kabla hawajafanya jambo lolote, anatokea mzee na kusema kwamba hiki ni kifaa changu, tafadhali msiweze kukiharibu. Huyu mzee amekuwa anakuja mara kwa mara katika huu hapa msitu. Stori iliyo nyuma ni hii hapa. Miaka 16 iliyopita kuna mama mmoja alikuwa akienda kazini na mtoto wake. Akiendelea na safari yake, mara ghafla gari ikawa imefeli breki. Mama huyu alichanganyikiwa sana, huku akifikiria namna ya kuweza kuokoa maisha yake na ya binti yake mwenye umri wa mwaka mmoja. Walikuwa katikati ya daraja moja kubwa sana na refu kwenda chini, na hapo ndipo ajali ilipotokea. Ukimya ulitawala kwa muda kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya sana. Mabaki madogo madogo ya gari yalionekana kupitia mto uliokuwa ukipita katikati ya lile daraja refu. Kutokana na ajali ilivyokuwa na urefu wa lile daraja, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata miili ya watu wawili, mama na mtoto. Lakini kwa bahati kubwa, katikati ya msitu chini pembezoni mwa mto unaopita katika lile daraja, sauti ya mtoto ilikuwa ikisikika akilia. Mtoto aliendelea kulia kwa nguvu sana, wakati wa mama yake hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kwa wembamba na ukali wa sauti ya mtoto iliweza kusafiri masafa marefu sana. Hatimaye mtu wa kwanza kuweza kuisikia sauti ya mtoto akilia alikuwa ni mfalme wa eneo hili hapa. Akiendelea na uvuvi, anasikia sauti ya mtoto akilia na kuamua kwenda kufuatilia ni wapi sauti inapotokea. Basi na ndipo akamkuta mama na mtoto wako chini na kuweza kuwasaidia. Stori ya nyuma inasema kwamba kwa miaka mingi sana katika huu hapa msitu haikuruhusiwa mtu yoyote kutoka katika eneo lingine kuja kuingia ndani ya huu msitu, la sivyo wengi wao huishia kupoteza maisha tu. Lakini msimuliaji anasema kwamba mara tu sauti ya mtoto iliposikika katika huu hapa msitu, miungu iliyokuwa imelala kwa muda mrefu iliweza kuamka tena kwa mara nyingine. Hatimaye wanakijiji wa eneo hili hapa wakaanza kupata neema ambayo walikosa kwa miaka 1000 iliyopita. Nayo ilikuwa ni baada ya miungu kukasirika, baada ya mfalme wa eneo hili hapa kwa enzi hizo kwenda kinyume na matakwa ya hii hapa miungu. Sadaka nyingi imeshatolewa kwa ajili ya kuweza kuiamsha miungu, lakini wapi? Ila baada tu ya mtoto huyu kuingia katika hili hapa eneo, miungu iliweza kuamka tena kwa mara nyingine. Mtoto huyu aliweza kupatiwa jina la Katerina na wanakijiji, ikimaanisha kwamba ni neema iliyofufuka.
Sasa kama wewe ni mpenzi wa love story ya Kifilipino, hii hapa nyingine inaitwa On the Wings of Love. Story zote unaweza ukazipata kupitia Sinopino TV. Sasa kama utakuwa na tangazo, unataka kutangaza biashara kupitia E7 Pass, naweza ukanipata kupitia WhatsApp namba inayopita kwenye screen yako. Sasa huyu hapa anaitwa Bisala, unaweza kumpata kupitia mawasiliano yanayopita kwenye screen yako. Huyu ni fundi na ni bingwa wa dawa zote za mitishamba, yaani magonjwa yote ambayo yameshindikana huko hospitalini. Ukimwona Bisala, basi matatizo yako yote yatakuwa yametatuliwa. Lakini pia kwa wale watu ambao wanahisi nyota yao imechukuliwa, basi Bisala yupo kwa ajili yako, anaweza kukurejeshea nyota ambayo unahisi ulikuwa nayo na ikawa imepotea kwa muda mrefu sana. Basi Bisala yupo kwa ajili yako kuweza kukurejeshea nyota hiyo na mambo yakazidi kwenda vizuri zaidi. Bila kusahau wale watu wote ambao mnasumbuliwa na kesi mahakamani haishi kila siku, lakini pia kama biashara yako inayumba, Bishamba yuko hapa kwa ajili yako kuweza kukusaidia, yani ni wewe tu. Anatoa tiba asili, lakini pia marejesho ni pale baada ya mambo yako kuwa yamenyooka. Anakuambia kwamba hakutozi hata shilingi 100, lakini pia hakuna sadaka yoyote itakayotolewa, bali utamrejeshea kama shukrani baada ya kuwa mambo yako yote yamenyoka. Yaani ni wewe tu kuweza kumcheki Bisala kupitia namba ya simu inayopita kwenye skrini yako.
Wa biashara, ikiwa biashara yako haiendi, mimi nakupa dawa ya mvuto, biashara inaenda vizuri, unafanya biashara na pesa unafanya, hamna chuma ulete wala nini. Mvuto wa mapenzi, kama mtu amekosana na mpenzi wake, mimi namrudisha mpenzi wake, anarudiana na mapenzi yanaendelea vizuri. Pia nasaidia kushinda kesi mahakamani, ukiwa na kesi hata ikiwa mbaya vipi.
Yes, basi tunaendelea na goma hili hapa. Katika ile stori ya hivi karibuni, ukiachana na ile stori ya miaka 1000 iliyopita ambayo ilikuwa ikihusiana na chanzo cha miungu ya eneo hili hapa kuweza kulala kwa muda mrefu hadi pale binti mdogo aliposikika sauti yake akilia. Sasa baada ya ile ajali kutokea, baba na mume wa familia iliyopata ajali alifika katika eneo la tukio. Hakuweza kuona mwili wa mke wala mtoto, hii ilimuumiza sana mzee. Basi kwa miaka 16 mzee huyu amekuwa akituma watu mbalimbali kuingia katika huo msitu kwenda kuitafuta familia yake. Awamu zote zimekuwa zina mafanikio, hatimaye mzee akaamua kuingia yeye mwenyewe katika hapa msitu. Na ndipo kwa siku hii hapa ya leo akawa amekutana na walinzi wa mfalme wakiwa wanamkimbiza Catalina ili aweze kuonesha wapi alipoificha ile gold. Basi mzee akaona mambo yasiwe mengi, akachukua drones yake kisha kuweza kutimka katika haya hapa maeneo. Upande wa pili, Catalina baada ya kukimbia kimbia sana walinzi wa mfalme akafika katika eneo ambalo aliona kuna mtumbwi pembeni. Wala hakuchukua nafasi kuweza kujiuliza mara mbili mbili, bali aliona ile sehemu ingeweza kumfaa sana kujificha. Akiwa na hofu kubwa kuhusu walinzi wa mfalme kama wakimkamata na kumrejesha kwa mfalme, Catalina aliingia katika hapo mtumbwi na kuweza kujifunika majani ya mgomba. Sasa muda sio mrefu mzee aliingia katika hapa msitu kuweza kuitafuta familia yake. Alifika naye akiwa amechanganyikiwa sana baada ya kukutana na wale walinzi wa mfalme. Hakuweza kugundua kwamba katika hapa mtumbwi kuna mtu ndani yake, bali yeye aliingia katika hapo mtumbwi na kuanza kukata mashua. Alikuwa akijisemea moyoni kwamba lazima nitarejea tena hadi pale atakapoipata tena familia yake, kwa sababu moyoni mwake haamini kabisa kwamba familia yake ilipoteza maisha. Kama la ingekuwa hivyo, angeweza kupata mwili wa mke wake na mtoto. Na hiyo ndiyo inakuwa anamtia moyo mzee huyu hapa, na akati tamaa kurejea katika hapa msitu kuweza kuitafuta familia yake tena kwa mara nyingine. Basi safari ikazidi kuendelea katika hapa mtumbwi, akiwepo huyu hapa mzee pamoja na bibie Catalina. Basi wakati huo wote binti alikuwa akiendelea kuogopa sana, kwa sababu hamwamini huyu mtu ambaye amembeba katika huu hapa mtumbwi. Lakini pia alikuwa akiendelea kujiuliza kwamba kama huyu hapa mtu akigundua kwamba nimepanda mtumbwi wake, je, atanifanya nini mbele ya safari? Basi mzee aliweza kufika ng'ambo ya pili ambako aliweza kupaki ule mtumbwi wake, ili akiendelea kutoa baadhi ya vitu anageuka nyuma na shangaa, kumbe katika ule mtumbwi alikuwa yuko na mgeni bwana. Huyu mzee ni mtu mpole sana na ni mkalimu. Baada ya kumuona binti alitabasamu kwanza, kwa sababu hakuamini muda wote wa binti alikuwa yuko kimya amejificha. Alimtoa hofu binti kisha akamsaidia kutoka katika ule mtumbwi. Kwa bahati mbaya kamba ya nguo inayofunika juu na mgongo ilifunguka. Catalina aliingiwa na hofu sana, akihisi kwamba huyo mzee anataka kumfanyia jambo baya, lakini kumbe huyu mzee alikuwa ameshtuka sana. Kuna alama ambayo aliiona ni alama ya binti yake. Catalina mgongoni ana basmark kama basmark aliyokuwa nayo binti mdogo aliyepotea miaka 16 iliyopita. Basi mzee alikuwa akiendelea kumwomba pale Catalina aweze kumweleza historia yake, pengine ndiye huyo mtoto wake anayemtafuta kwa miaka yote. Mzee akamwelezea pale historia yake yote ya kwa nini anaingia katika hapa msitu na kuweza kuitafuta familia yake. Catalina aliweza kumwelewa vizuri huyo mzee, kwa sababu historia anayoisimulia huyo mzee inafanana fika na story ambayo mama yake amekuwa akimsimulia miaka yote ya 16. Lakini Catalina hakuamini moja kwa moja kwamba huyo yaweza kuwa ndio baba Yake, bali alienda kwanza kuongea na mama yake na kumuuliza. Usoni kwake alikuwa na furaha sana, akimwambia kwamba mama, yaweza kuwa leo nimekutana na baba. Mama akamwambia, Katalina, binti yangu umepatwa na nini? Lakini Katalina anaendelea kutabasamu na kusema kwamba nimekuletea zawadi ya pekee ambayo umekosa kwa muda mrefu sana mama yangu. Na ndipo mzee akawa ameruhusiwa kupita ndani. Alifurahi sana kuweza kuiona familia yake ambayo ameipoteza miaka 16 iliyopita. Toka ile ajali hadi leo mama alipoteza uwezo wa kutembea, na kuanzia wakati huo akawa ni mtu wa kulala kitandani tu. Katalina siku zote amekuwa na ndoto ya kumuona siku moja mama yake akitembea, na ndiyo maana amekuwa akitafuta namna ya kuweza kumsafirisha mama yake ili kumpeleka akapate matibabu katika hospitali ya mzungu. Lakini pia ndoto yake ilikuwa kubwa kukutana na mzee wake, na leo ndoto hiyo imeweza kutimia, familia tena imeweza kuungana. Basi mzee aliweza kumchukua mke wake na kuweza kuondoka naye ili aweze kumpeleka katika hospitali anayofanyia kazi na kuweza kumtibia mke wake. Sasa huu ni msitu wenye historia kubwa sana katika maisha ya Katalina. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuondoka hivi hivi pasipo kuweza kuongea na miungu ambayo imeweza kumlinda toka ngali akiwa mtoto. Kabla ya kwenda kwenye miungu, kwanza kabisa alienda kuongea na mfalme ili kuweza kumpatia shukrani ya kuweza kumlea yeye, lakini pia kuweza kumwokoa yeye na mama yake katika ile siku ya ajali. Lakini hiyo ilikuwa tofauti, majibizano yaliinuka baada ya mfalme kuendelea kuing'ang'ania kuitaka ile gold ambayo Katalina alipata kutoka kwa miungu. Basi wakaendelea na majibizano ya hapa na pale, na hivi ndivyo ambavyo Katalina amekuwa akiishi na baba yake mlezi. Katalina amekuwa ni binti mtundu toka ngali akiwa mtoto, hivyo mzee mara kwa mara amekuwa akimkamata na kumpatia viadhabu vya hapa na pale, lakini ukweli anampenda sana Katalina. Mara zote amekuwa akimhesabia kama ni binti yake tu. Basi baada ya majibizano ya muda mrefu, Katalina aliondoka akikimbia kisha kuelekea katika miungu na kwenda kupiga maombi kama alivyokuwa akifanya mara kwa mara. Ila kwa mara hii hapa ilikuwa ni ya tofauti, kwa sababu alikuwa akiaga miungu anaondoka katika hapa msitu na kuelekea kule ambako yeye alikokuwa ametokea. Jamii ya watu wa msituni waliweza kumshukuru sana Katalina kuweza kuingia katika maisha yao, kwa sababu ameleta mabadiliko makubwa sana katika huu hapa msitu. Alikuwa akiomba na kuisihi miungu isiweze kupata hasira baada ya yeye kuondoka katika huu hapa msitu. Aliondoka kwa akiahidi siku moja kurejea tena katika huu hapa msitu. Miungu ilipokea vyema sala ya bibi Katalina. Basi na hivi ndivyo tunafikia mwisho katika huu hapa mzigo. Kumbuka kucomment na kusubscribe. Bye.